Tuanze kuzitazama habari kubwa Afrika kwa siku nzima ya leo, na tunaanzia hapa nchini Tanzania ambapo tunaambiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni ametoa wito kwa askari polisi nchi nzima kutojihusisha na masuala ya uhalifu, kwani kufanya hivyo ni kulipaka tope jeshi la polisi ambalo limepewa dhamana ya kuwalinda wananchi pamoja na mali zao. Lakini tuambiwa ametoa kauli hiyo wilayani Mkuranga mkoani Pwani baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha polisi daraja B cha wilayani Mkuranga mkoani humo. Tupate taarifa zaidi.
Ana matarajio kuona mabadiliko makubwa sana ya utoaji huduma kwa wananchi. Alisisitiza sana hilo. Kwa hiyo shukurani zenu nisiwe za maneno, ziwe za vitendo vile vile, kwamba tutaki kuona baada ya serikali kufanya kazi kubwa sana ya kuimarisha miundombinu, kuimarisha na welfare zenu nyinyi askari, ikiwemo stahiki mbalimbali, vyeo, maslahi yenu na mambo mengine mengi, ikiwemo nyenzo na vifaa vya kisasa vya kufanya kazi na mifumo ya TEHAMA ambayo uwekezaji mkubwa unakwenda kufanyika kwenye jeshi la polisi. Lakini shukurani hiyo mwijibu kwa kuona kwamba mnaendelea kutoa huduma zenu kwa kuzingatia weledi, nidhamu na maadili. Mmetoa kauli mbiu yenu hapa. Kauli mbiu yenu hii wananchi wanataka waione katika maeneo yote, kwa siku zote, kwa wote. Sema kama haipo, lakini nasema iwepo siku zote, maeneo yote, kwa watu wote, katika mazingira yoyote. Tutarajii kuona askari polisi ambaye amepewa dhamana, alipo kodi ya wananchi, amepewa dhamana ya kusimamia ulinzi na usalama, kusimamia usalama wa raia na mali zao, anashiriki katika kitendo chochote.
Wanajeshi 25 wametiwa hatiani kwa kuwakimbia adui wakati wa mapigano dhidi ya kundi la M23 huko nchini Kongo. Mwanahabari wetu Irene Magembe anaripoti.
Wanajeshi 25 waliotiwa hatiani kwa kumkimbia adui wakati wa mapigano na kundi la waasi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamehukumiwa kifo kwenye kesi iliyofanyika jana huko Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa mawakili wao, kesi hiyo ilijumuisha watuhumiwa 31 wakiwemo wanajeshi 27 na wanne kati yao wakiwa ni wake wa wanajeshi hao. Kesi hiyo iliendeshwa kwenye mahakama ya kijeshi ya Butembo ambapo miongoni mwa mashtaka walioshtakiwa nayo yalikuwa ni kuharibu silaha za kivita, kukaidi amri halali na wizi, ambapo wanajeshi 25 wakiwemo makapteni wawili walihukumiwa kifo huku wake zao wakiachiwa huru kwa kukosekana ushahidi. Kundi la M23 limetwaa udhibiti wa mji kadhaa muhimu ukiwemo mji wa kimkakati wa Kanyabayonga unaounganisha miji miwili ya kibiashara ya Butembo na Beni. Irene Magembe, IAA TV.
Benki ya Dunia imesitisha utoaji wa mikopo nchini Gaboni kutokana na nchi hiyo kuwa na madeni mengi ya kipindi cha nyuma. Mwanahabari wetu Pantaleo Lugwisha anaripoti.
Benki ya Dunia WB inadaiwa kusimamisha haki ya Gaboni kupewa mikopo na ruzuku kuanzia Julai 2024 kutokana na kushindwa kulipa madeni ya zamani, ambapo malipo ya madeni yaliyopitiliza yalikuwa takriban dola milioni 17 sawasawa na shilingi bilioni 44.7 za Kitanzania kufikia Julai 30. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, nchi hiyo ya Afrika ya Kati kwa sasa inalipa mikopo angalau 11 ya Benki ya Dunia, ambapo WB ilikubali kukopesha au kutoa ruzuku kwa Gaboni zaidi ya dola bilioni 1 sawasawa na trilioni 2.6 za Tanzania tangu mwaka 2012 na imeshatoa zaidi ya dola milioni 700 sawasawa na trilioni 1.8 za Kitanzania. Msemaji wa Benki ya Dunia amesema kusimamishwa kwa utoaji fedha ni utaratibu ulioainishwa katika makubaliano ya ufadhili na wanaimani mamlaka zitachukua hatua za kurekebisha hali hiyo haraka iwezekanavyo. Pantaleo Rugwisha, IAA TV.
Asante Pantaleo Lugwisha kwa taarifa hiyo. Na sasa tunaelekea huko nchini Misri ambapo tunaambiwa baraza jipya la mawaziri limeapishwa baada ya kufanyiwa marekebisho na rais wa nchi hiyo siku chache zilizopita. Mwanahabari wetu Naitovo Kimanase anatusimulia kwa undani taarifa hiyo.
Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amewaapisha mawaziri ambao hapo awali alifanya mabadiliko ya baraza hilo ikijumuisha uteuzi wa mawaziri wapya wa fedha na mambo ya nje. Mabadiliko hayo yanajiri wakati Misri inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo vita vya Kwenye mpaka wake, matatizo ya uchumi na ukosefu wa umeme. Wakati baraza la mawaziri la awali lilipojiuzuru mwezi mmoja uliopita, Sisi amemteua tena Waziri Mkuu Mustafa Madbouly na kusema kwamba serikali yake mpya inastahili kuangazia namna ya kupunguza mfumuko wa bei na kudhibiti masoko pamoja na kuimarisha uwekezaji. Ahmed Kouchouk ameapishwa kuwa waziri wa fedha. Hapo awali alikuwa naibu waziri wa fedha. Amechukua wadhifa huo kipindi ambacho nchi inakabiliwa na changamoto kubwa ikiwemo uchumi kudorora na mzigo mkubwa wa deni la serikali ambalo limekuwa likiongezeka katika miaka ya hivi karibuni. Hata hivyo, mawaziri wa Misri wana mamlaka ndogo ya kufanya maamuzi huku nguvu kubwa ikiwa mikononi mwa rais, jeshi na huduma ya usalama. Naitobwak Manase, IAA TV.
Pendekezo la kuwaongeza mishahara wabunge, magavana na maseneta nchini Kenya lafutiliwa mbali. Tupate taarifa zaidi.
Tume ya kuratibu mishahara ya wafanyakazi wa umma SRC imesitisha mpango wa kuongezea mishahara wafanyakazi wa serikali wakiwemo wabunge, maseneta, magavana na mawaziri kufuatia malalamishi kutoka kwa umma. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa SRC Lyn Mengich, hatua hiyo imechukuliwa baada ya mashauriano na Wizara ya Kitaifa ya Fedha kwa kuangazia hali ngumu ya kiuchumi pamoja na kupunguzwa kwa bajeti ya mwaka 2024-2025. Hata hivyo, Mengich ametetea uamuzi huo akisema maboresho ya mishahara ya wafanyakazi wa umma yanaenda sambamba na kifungu cha 11E cha sheria ya tume ya SRC. Kulingana na notisi ya gazeti la serikali, baada ya nyongeza ya 14,000 wabunge na maseneta sasa wangepokea mshahara wa shilingi 739,600, mawaziri wangepokea shilingi 757,000 huku magavana wakipokea mshahara wa shilingi 990,000 kwa fedha za Kenya. Hata hivyo, kupitia mitandao ya kijamii, baadhi ya wabunge na maseneta walionekana kupinga nyongeza hiyo, wakijaribu kuepuka ghadhabu ya wananchi ambao wameendelea kuandamana kulalamika hali ngumu ya maisha. Haya yanajiri wakati huu wabunge waliopigia kura mswada tata wa fedha uliofutwa na Rais William Ruto wakiendelea kukabiliwa na ghadhabu ya wananchi kwa kupuuza sauti zao.
Na taarifa hiyo kutoka nchini Kenya ndo ambavyo inatutamatishia zile habari kubwa za Afrika.